Kama ulikuwa umebomolewa, wachawi walikuwa wanacheza na wewe, maroho yalikuwa yanacheza na wewe, huyo aliyemrudia atakujenga upya. Haleluya! Kwa sababu umeamua. Kama yule ndugu alipokuwa anasimama hapa, anasema nimesumbuka sana, lakini nimeamua leo nimgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Biblia inasema ukimrudia huyo Mwenyezi atakujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wewe ambaye uko hapa, najua umeamua kumrudia Mungu. Wacha huyu Mungu akakujenge maisha yako, yasiwe kama yalivyokuwa nyuma, mambo yakabadilike sasa, ukawe mtu mwingine. Endelea.
Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito.
Bwana Yesu asifiwe. Hazina zilizochukuliwa na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Maroho ambayo ulikuwa ukimilikiwa, takataka zilizokuwa zinamiliki mchangani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaziweka mchangani, alafu endelea.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
Sasa wakati itakuwa zile baraka za kipepo ama yale maroho ilikuwa ya kutumikia umeyaweka mchangani, wakati umemrudia Mungu, ile Mungu ndo atakuwa hazina yako.
Yaani unapotembea utaona ukifanikiwa, unapokaa Mungu atakuwa hazina yako. Sema haleluya. Narejesha roho ya kuchangamka sasa. Nataka roho ya kuchangamka. Watoto wako wakapate kuchangamka. Kwa jina la Yesu asifiwe. Wapate kuchangamka. Roho Mungu awashe. Roho Mungu awashe.
Mungu ndo atakuwa hazina
yako.
Mwambie mwenzako, Mungu ndo atakuwa hazina yako.
Kuanzia leo vile umemgeukia Mungu, Mungu ndo atakuwa hazina yako, ndo atakayejenga maisha yako. Aliyebomoa atashangaa, wakati aliyekubomoa unajengwa tena. Walibomoa maisha yako, lakini inakujenga tena. Waliharibu ndoa yako, Yesu anakupa mpya. Waliharibu kazi yako, Baba anakupa. Waliharibu nyota yako, sasa ile itakayorudi itashinda ile ya kwanza. Waliharibu ile ya kwanza, wakasema huyu tutamroga, hakuna vile atafanikiwa, lakini saa hii ile itakayokuja itashinda ile ya kwanza. Itashinda ile ya kwanza, itashinda ile ya kwanza, itashinda ile ya kwanza. Haleluya. Haleluya. Lesata na babazika.
Kumbe walivyokuroga ndo walikufanya utafute Mungu. Walienda na kuharibu, kumbe ndo walienda kujitengenezea
zaidi ya vile walivyoona. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine huyu Roho ananena na maisha yetu. Sasa ananena na yale maisha tuliyokuwa nayo ya nyuma. Maanake tulipata maadui na ulikuwa unaendelea vizuri, lakini akaja na wakati huo ulikuwa pengine hata hujajua Mungu, lakini ulikuwa ukipata pesa na ulikuwa na mandoto mazuri, lakini wakaja wakaharibu. Ndio pale ukaamua heri niokoke. Kumbe vile ulivyookoka ndio utajengwa upya, alafu ile ya zamani yatakuja mapya kuliko yale
yaliyokuwa nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata Ayubu kila kitu kilienda, lakini akapata mali nyingi kuliko ile ya kwanza.
Haleluya. Leo tunasoma kitabu chake.
Si ndivyo Ayubu aliteseka?
Anaongea na wewe. Sasa hivi Mungu anaongea na wewe. Abariki maisha yako. Abariki maisha yako. Abariki maisha yako.
Unafanya Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu ameongea na mwaka huu. Alijua.